Dozen Selection.
Man. Karibu kwenye Double XL.
Asante bro, it's been a long time.
Been a while, man. Yeah, long time nini.
Eh.
Miaka mingapi hivi?
Well, roughly mitatu minne, right?
Mitatu minne.
But mipango ya Mungu, God is plan. And finally we're here again, so we
Yeah.
Yeah.
thank God.
Nasikia Kiingereza chako siku hizi kimenyoka sana na ninaona tu hapa lovely. Noma, ulienda school kujibrush ama ni hizi tour zako zimesaidia kuimprove your language?
Au ni mama pale pembeni.
Au ni mama?
Sizungumzi sana kihivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mtu akizungumza vinamuelewa. And naweza pia kujielezea pia kujitetea. Alafu bahati mbaya mke wangu azungumzi Kiingereza kwa sababu mke wangu ni Muitaliano, so anazungumza Kiingereza kidogo sana. Nadhani mwanamke wangu alikuwa anazungumza Kiingereza ingekuwa sasa hivi yani yeye unatoka hapa kama so yes, tunakutana katikati, so Kiswahili kidogo, Kizungu kidogo, lakini nadhani tu ni kama ulivyosema kuzunguka na kukutana na watu tofauti tofauti.
Kwa kumbe mnakutana katikati kwa hiyo.
Lakini mtu akizungumza tu na akizungumza alidaka. Mimi sijawahi kwenda, sijapata muda wa kwenda darasani tukakata wiki na mwalimu, no. Hapana, lakini mtu akizungumza vina kwa sababu nataka, yani kuna ile wish nilikuwa natamani, kwa sababu najua kabisa kwamba okay, na ndoto kubwa naweza kufikisha muziki wangu mbali. Naimba Kiswahili sana, naimba Kiswahili, lakini kuna sehemu lazima ujielezee mtu akuelewe, so nitafanyaje? So hicho kitu kikawa kipo kichwani mwangu yani, so inapokuja kwenye swala la lugha nakuwa niko serious sana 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 sana. Hicho ndio kimenisaidia alhamdulillah.
Alright.
Yeah.
Safi.
Nige, sio mswitch microphone mami na Konde Boy au sio bana eh?
Yes. Yeah.
Hai, wana switch microphone ila tuko live na Konde Boy kwenye Double XL Clouds FM right now.
Show.
Ni XXL live, unaweza kutucheck kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media pia, na mpango mzima unaendelea pande hizo, au sio bana eh?
Ah.
So Konde Boy, miaka mitatu ambayo umemiss kusikika kwenye Double XL, let's say, ni kitu gani ambacho ulikimiss sana yani na maybe uliwish kingekuwepo?
Yeah, bro. Well, peace. Peace. As a human being nahitaji peace, nataka kuwa niko cool na kila mtu. It doesn't matter kuwa nyumba yangu ipigwe mara tatu au isipigwe, but as long as we are cool. Hicho ndio kitu pekee naweza nikasema kuwa nimekuwa nimekimiss kwa sababu na naiheshimu kwa sababu ni milolongo ya kibiashara, so lazima niheshimu. Lakini nilikuwa natamani tukikutana kama hivi sasa tunapiga story hivi na hivi. So najua kabisa tukikutana tukipiga story kwa upande wako inaweza kuwa tatizo au kwa upande wangu mimi ikawa tatizo, kwa sababu tunaheshimu misingi ya management ambazo zinatuendesha. Unaheshimu misingi ya Clouds, na naheshimu misingi ya Wasafi pia. So hicho ni kitu kikubwa. Musically nadhani we good. Yeah. So yeah, peace.
Yeah.
Nilikuwa natamani kuona mashabiki zangu wananisikia kila sehemu, kwa sababu sio mimi tu, mashabiki pia wanatamani wananisikia, nasikiza Clouds, wanisikia Wasafi, wanisikia sehemu zingine, East Africa FM. That's what it is.
Wakati tumempoteza mkurugenzi wetu Ruge Mutahaba, rest in peace.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni mtu pekee ambaye ulitokea kwenye kumwaga na kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Ni kipi kilikupush wewe kufanya hivyo?
Well, mimi ni Harmonize, lakini nyuma ya Harmonize kuna Rajabu pia. So Rajabu is a human being, na mtu wa kawaida tu. Anajisikia vibaya, na sometimes anafurahi. So kitu chochote ambacho kinahuzunisha au cha kibinadamu, Rajabu ata make efforts. So it doesn't matter kwamba kutakuwa na mikingo gani, as long as kwamba ni kitu cha kibinadamu na Rajabu anaamini katika yupo right position, he can just do it.
Na ulifanya jinsi ambavyo ulijitoa kama Rajabu iliathiri labda mkataba wako ama management yako kukuona wewe uko front kwa watu ambao hawako nao sawa? Ndio chanzo cha hii migogoro ama what's happened behind ambacho hatukijua?
I don't think so. I don't think so. Sidhani, kwa sababu hata wao pia ni binadamu. Ukitoa Babu Tale nyuma yake kuna Hamisi Shabani, so wanaelewa kifo ni kitu cha kawaida. Sidhani kama na mimi naamini pia ni viongozi wangu ni watu smart sana, so hawezi kuichukulia hivyo.
I see.
Alright, sasa hivi umeanzisha lebo yako mwenyewe, management yako mwenyewe na ukaamua Dr.
Yeah, management, yeah. Yeah.
Jembe ndo awe mtu ambaye anakusimamia. Mlikutana wapi na Dr. Jembe? Makubaliano na hiyo lebo yako inafanya kazi vipi?
Oh, baada ya kuterminate mkataba au baada ya kuanza mazungumzo ya kuterminate mkataba na my former record label, ilitakiwa before that nilikuwa na team ambayo nafanya nao kazi. Nilikuwa na assistant manager Chopa, nilikuwa na manager wangu anaitwa Beauty mwanamke, na timu yangu DJ Sevens, kina Bonga producers, kina Jabu, wote tunafanya kazi kwa pamoja. So baada ya kuanza mazungumzo ya ku terminate mkataba, Brother Jembe ni mtu ambaye anapenda tu muziki wangu, amesupport siku nyingi. Nakumbuka mara ya kwanza tuna meet, tulikuwa tunaenda South Sudan, nilikuwa na show South Sudan. So Nikamwambia bana bro, nenda South Sudan bana, kama uko free twenzetu. Akaniambia kweli, acha nicheki ratiba yangu. Kikweli bahati nzuri akaacha vitu vyake vyote, tukaenda kule. So tukaenda kule tukafanya show fresh nini, tukarudi. So wakati tuko njiani nikawa namuelezea situation yangu ambayo naipitia hivi na hivi, lakini amekuwa ni mtu ambaye ananiambia come, jaribu kutafuta solutions nyingine tofauti na watu wanapompichalize, wanapomweka ni kama yeye ndo amefanya reason mimi nikafanya nikamove. Kikweli inaniumiza sana nikiona mtu ana comment hivi anazungumza hivi inaniumiza, lakini naelewa sisi ni binadamu na kitu ambacho kijui kwa ndani utakijaji tu kwa jinsi unavyofikiria. So jamaa amekuwa akiplay part hiyo kubwa sana, lakini mpaka ilipofika mwisho nikamwambia mimi mwenyewe kutoka moyoni nikasema no, siwezi kuendelea kufanya hivi, so I just want to do my own, I want to find my way. Ananiambia bro, mimi nakupenda na kusupport, I will support you. So kwa naye pia tunafanya kazi. Kwa kweli mimi namshukuru sana, ameplay part kubwa sana, vingine siwezi hata kuvielezea, lakini ana play part kubwa sana bro, trust me.
Unaweza ukatuambia ni situation gani ambayo ulikuwa unaipitia ukaamua umshirikishe bro Jembe hapa?
It's private.
Sema hata jembe yenyewe.
Jembe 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 kweli, yani limeweza kukutoa yani sehemu moja ama nyingine kiushauri.
No, it's break it wrong. Nimezeshe maneno. I didn't say that.
Okay, all right. Kwa kuwa umesema ni private, lakini watu wengi wangewish labda kujua ni situation gani na ilikuwa inahusiana na kazi ama ni ilikuwa inahusiana na maisha tu mengine ya kwako binafsi.
Well, siwezi kusema kwa sababu moja, Harmonize is Harmonize, ni msanii lakini pia ni brand. Lakini nikisema nazungumzia situation ama nitamention Wasafi, which is wamefanya mimi nikawa Harmonize leo hii, na whatever nitakachokisema huenda kikatafsiriwa vibaya kikawa vibaya, na huwezi jua Mwenyezi Mungu ataipa kauli yangu power gani ika affect Wasafi, which is ni biashara ambayo watu wameinvest pesa zao na watamani return. Lakini licha tu biashara, kuna vijana wengi wako mtaani wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. Huenda mimi na wewe tusione ni sawa, lakini wengine wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. So mimi nitakachokizungumza huenda kika affect au kikaathiri ndoto za vijana wengine. So nadhani tuache tu kama ilivyo, lakini labda nichukue tu fursa hii fupi kushukuru uongozi mzima wa Wasafi, Babu Tale, Mkubwa Fella, Salam, Diamond Platnumz, kiukweli wamejitoa sana kufanya mimi nikawa Harmonize. Lakini pia hata wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana kwa pamoja, tumefanya kazi muda mwingi sana, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lavalava, kina Queen Darleen. Tumeshirikiana, sio kila kitu nilikuwa nakifanya mimi peke yangu, tulikuwa tunashirikiana as vijana ambao tuna ndoto kufika sehemu fulani. So hii kutengana, mimi kufanya kazi kivyangu independent na wao kuendelea kufanya kazi, sio chuki wala sio ugomvi. Ilifika tu wakati nikamwambia bwana management kwamba imefika wakati sasa hivi, japokuwa kuna tatizo, siwezi kusema uongo, kuna tatizo lakini siwezi kulizungumza kwa sababu za msingi ambazo nimekupa, lakini haiwezi kunifanya mimi nishindwe kumheshimu Diamond kama Diamond, haiwezi kunifanya mimi kushindwa kumheshimu Babu Tale, Salam na watu wengine. Wale ni kama familia yangu, watawekwa familia yangu, lakini at the time nimeamua tufanye kazi independent kutokana na matatizo ambayo sisi kwa pamoja tulishindwa kuyasolve na yakashindikana kabisa kuyasolve. Tukaona sasa mimi nifanye nini? Niendelee, lakini they are my family na love them na wish waendelee kufanikiwa, kwa sababu naamini kupitia hao vijana wengi ambao wako mtaani wanatimiza ndoto. Lakini mimi pia utokaji wangu inaweza ikawa faida. Tanzania wakinisupport na kuniunga mkono, kesho na kesho kutwa nikashika vijana wengine pia mikono, kwa sababu hilo ni kama deni ambalo niko nalo moyoni na naamini mdogo mdogo nitaanza kulilipa. Kama unavyoona sisi tuko wengi hapa leo. Mara ya kwanza nakumbuka wakati nimekuja hapa, SSL Bidaza ndio unajua. Nilikuwa mimi tuna viongozi wa Wasafi. Nadhani hizo sura zote unazoona ni mpya, lakini kupitia Harmonize hii ni mianya ya riski mingine imefanya nini? Imefunguka hapa. Sote tunakula tunalala kutegemea jina la Harmonize. So Watanzania wakinisupport na mimi itakuwa ni njia ya kushika vijana wengine pia mikono.
Haya.
No.
Before hujaendelea, kuna taarifa ama tetesi ambazo ziko mtaani kwamba label ulikuwa unafanya nayo kazi kipindi cha nyuma wameban kutumia nyimbo ambazo ulizirekodi wakati upo kule. Hebu tuweke clear hapa.
Kwa kiukweli kama nilivyosema kwanza kwamba utokaji wangu mimi Wasafi ilitakiwa sikutoka kiubaya wala siku ugomvi. Naona kabisa kwamba kuna tatizo ambalo tumeshindwa kulisolve, nikakaa chini, nikajaribu njia tofauti tofauti, nikaona kabisa inashindikana kusolve. Nikakaa chini na uongozi nikaomba kwamba at the time siwezi kuendelea kufanya hivi, naomba mnipe ridhaa ili niendelee kufanya muziki wangu mwenyewe na naomba baraka zenu. Kiukweli wakalipokea very positive na wakaniambia basi haina shida, naomba tufuate process ambazo tumeziweka katika contract, wakati contract ambayo tulikuwa tuna sign sisi na wewe wakati kuja Harmonize, which is katika mkataba kuliwekwa kwamba nikitaka kuterminate contract atakiwa nilipe pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia na gharama za utengenezaji wa nyimbo wakati nyimbo zote ambazo zimetengenezwa nikiwa niko pale. So kiukweli sikuwa na hela, siwezi kusema uongo, sikuwa na hiyo milioni 500 ya kulipa. So nikauza baadhi ya asset zangu. Kuna sehemu nilikuwa najenga nyumba zilikuwa kama tatu, mimi niziuze site, kwa sehemu zingine nikauza.
Wow. Wow.
So tulikuwa katika process.
hiyo ya kulipa. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu money is nothing. Naamini wale ni watu ambao wamenifanya mimi nikawa Harmonize. Sitaki kuona, yani nisingependa kuona kesho kesho tunaingia katika migogoro, mara sisi tunashtakiana, sio hivi na hivi, kwa sababu bro, hii ni dunia tu bro, leo tuko hapa, kesho hatupo. Tukutane kesho, kesho kutwa tusalimiane. Huenda kulipa, nikifanikiwa kulipa zote itafanya kesho kesho kutwa basi hata tukikutana kuwe na peace, tuzungumze, tushirikiane kibiashara. Ndio nilichoona, mawazo yangu mafupi yameona hivyo. So nikaona is no issue, haitakiwi mara kupelekana huku na huku na huku. Yeah, kwa hiyo tukaiamua hivyo. Nadhani kwenye hicho kipengele kinasema nikilipa pesa hizo zote na maana nitakuwa nimenunua share zangu zote, ina maana naweza kutumia nyimbo zangu zote, na tuko katika process hiyo. Kuna amount ishafanyika tayari, iliyobaki ni ndogo sana, tutamalizia, lakini nipa go ahead, mimi nitatumia nyimbo zangu zote ambazo nimezi record na Harmonize as Harmonize anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize personally.
Noma sana.
Nimependa jinsi ambavyo unajua kujielezea. Ni moja kati ya step kubwa sana kwako. Kuna step ya kitani, kwa nazungumzia kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinazuia pia kutoka ni kuhusiana na jina la Harmonize. So ikabidi uwe brand Konde Gang. What about that? Ni kweli jina pia inabidi libaki katika management ya zamani au utaweza kulitumia?
No. Ndio maana nikasema kwamba kuna kipengele ambacho kimekiwa katika mkataba kwamba nikishalipa hiyo amount, so naweza kutumia kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, na so far tushalipa. So far tushalipa, so kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, iwe jina, iwe sauti, iwe nini, wimbo, ni mali yangu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba nilivyo approach na nikaomba baraka zao, walipokea very positive way, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa ni chanzo cha kufungua milango ya vijana wengine pia. Na sidhani kama naweza, siwezi nikafikiria kama wanaweza kaniombea mabaya labda ifeli, kwa sababu mimi naamini siombi mabaya. Naamini kabisa kufanikiwa kwangu kutazidi kuifanya Tanzania iwe proud, lakini pia hata wao pia wawe proud, kwa sababu tunaona kabisa kwamba tumemzaa mtoto, tumemkua, tumemleza, sasa hivi anafanya mambo yake, tumemfunza, sasa hivi anafanya mambo yake, acha endelee.
Alright, hapo hapo tusitoke mbali sana. Vipi relationship yako? Kwanza hongera, ulioa, married man sasa hivi Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo hongera sana na
Lakini pia kuna story inasema kwamba si kweli, hakuna ndoa ambayo imefanyika pale.
wow.
Yeah.
No, hapana, mimi nimeoa.
Yeah.
Nimeoa kabisa. Na yeah.
Official. It's official. Umeoa.
Yeah.
Alright. So how our former management yako hawakuwepo kwenye harusi hata moja. Relationship yenu iko vipi? Wewe unaonekana uko cool vizuri, peace unahitaji, lakini kwa upande wao still kama kuna kukunja hivi, ndio maana hawakupi support na watu wanaweka dots hata mwanzoni kabisa ndo unatoka ulikuwa umeendelea kuweka kwenye bio wanasema kwamba uko kule for life na nini, lakini mwishoni uliweza kutoa kwa sababu uliona kama unajiweka sana, alafu wenyewe kama wanakukataa. Relationship iko vipi sasa hivi?
Sitaki kusema uongo, relationship haiko kama zamani, kwa sababu unajua tena ukishakuwa katika management nyingine, kwa mfano labda unaweza kuwa una rafiki mzuri sana na maybe Rayvanny, lakini akaona tu kwamba nikiwa karibu na Harmonize labda timu itaniona mimi ni snitch, unajua. Yani hiyo kibinadamu ipogo hivyo tu. So ukizungumzia swala la kuoa, wakati mimi naoa ni wakati kabla sijaoa niliweka promise kwamba nikioa siku ya ndoa nitasherehekea ndoa na wale ndugu zangu ambao wamenifahamu mimi nikiwa Rajabu. So yeah, so mtu mwingine, kwa sababu naamini kabisa kijua maarufu kidogo ambacho ninacho, ningeweza kualika tu watu wengi, viongozi wa serikali na watu wengi maarufu tofauti tofauti wakaja katika harusi yangu, kwa sababu harusi ni kitu kikubwa sana. Lakini nilisaidia kushirikia harusi yangu na watu ambao nimezaliwa nao, tumekuwa kijiji kimoja. So tulituma costa kama tatu zikaenda kuwachukua kijiji kwetu kunaitwa Chitoholi Mtwara. Wale ndugu zangu ambao tunacheza mpira wa majani, mshale, tumesoma wote shule ya msingi.
Ndio watu waliohudhuria sherehe.
Nice man.
Yes, ndio walihudhuria.
Yeah.
Nice.
So wakaenda kuchukuliwa wakaja. Kwa hiyo nadhani watu walitafsiri vibaya kidogo, na mbona watu hatuwaoni watu wa mjini hivi na hivi watu ila mimi niliamua kuifanya hivyo kwa sababu nilijiahidi kabisa, kwa sababu lengo kuu ni kuonyesha kwamba mimi leo ni Harmonize, lakini mimi bado si Rajabu, mimi bado ni mwanenu. Na ukiangalia watu wengine 80% ya watu waliokuja katika harusi wengine ndio wanafika Dar mara yao ya kwanza, hawajawahi kufika kabisa. So wanafika pale, wanafikia Serena, wanakuta pambwa mwanao, mtoto wao yuko hapo, Harmonize, vitu kama so, walifurahi sana. That's the reason, hakukuwa na tatizo lolote. Na hata watu wachache ambao waliwaona maarufu walikuwepo, walikuwa katika kamati za maandalizi, unajua zile. So kama Rogendo alikuwepo, na baadhi ya watu walikuwepo.
Yeah, nice man. Milango kama imefunguka zaidi kiasi kwamba mpaka kumekuwa na ukaribu mkubwa ambao uko na president ambaye yeye mwenyewe anajiendorse kwako kwamba yuko tayari kukupa jimbo ugombee ubunge.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tell us about it.
Kubwa sana hiyo.
Mlivyokutana na president for the first time, mlizungumzia issue gani? Ilikuwa ni ule wimbo remix aliofanya kwa ajili ya Mipango ya Mheshimiwa Rais ama kulikuwa kuna kingine kilifanyika before hujafanya ile ngoma?
Kikweli mimi namshukuru sana. Nichukua nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa President kwa sababu kitu alichokifanya kwenye maisha yangu sio kitu kidogo. Ameiambia dunia kwamba Harmonize sio msanii tu. Harmonize IQ yake ni kubwa, anaweza kumkabidhi hata jimbo akaliendesha. Hiyo ni endorsement kubwa sana. Imenifanya hata wale corporate, watu ambao walikuwa wafuatilia muziki wangu wageuke jicho lingine kuniangalia vizuri. Lakini pia naweza nikasema imenisafisha, yani imenifanya nikifika sehemu yani na feel naona kabisa kwamba da, ile respect naipata. Mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu ambariki sana. Lakini kingine pia naweza nikasema ni endorsement, lakini kama ni mzigo umepewa, kwa sababu huwezi kufanya vitu wenyewe, unajua kabisa da, Mheshimiwa Rais katoka kuendorse juzi tu, afu leo naambiwa bana Harmonize kafanya kitu fulani huko. Wewe mwenyewe nakusuta, kwa unakuwa uko yani uko careful sana. So hicho nakutana na Mheshimiwa President, mimi nimekutana naye face to face mara ya kwanza ilikuwa pale nini hapa tulikuwa tunafanya uzinduzi wakiwa nadhani ndio alikuwepo, nikawa na perform pale. Lakini before that, baada ya wimbo kutoka, namshukuru ashawahi kunipigia ile simu usiku.
Oh yeah?
Yeah, ilikuwa ni mida ya saa 10 hivi, nilikuwa zangu record, niko zangu nyumbani, kuna kisikia kidogo na yeah.
Saa 10 usiku. President halali.
Kuendesha nchi mzee sio mchezo mzee wangu.
Sio mchezo.
Unaona nchi ilipofika sasa hivi yani.
Kweli kweli.
Yeah.
So nimekaa naona simu inaita kwenye speaker, nasikiza za demo, nikasikiza nikasikia sauti kwanza, nikashtuka, usingizi wote ukatika.
Yeah.
Ukahisi wale waigizaji wa sauti wale.
Akaniambia bwana, nashukuru sana kiukweli, wimbo wako unajenga nchi. Unajua maendeleo yapo yanafanyika. Lakini kuna mtu yuko Singida ukamwambia Dar es Salaam kuna airport, hajaifika, hajui, haiona, hajawahi kuiona. Sio Dar es Salaam kuna mwendokasi, hajawahi iona. Lakini ule wimbo umeelezea kila kitu na umeonyesha. Kwa hiyo inamfanya hata mtu ambaye yuko Sumbawanga, Shinyanga ndio anaona kabisa kwamba da, kumbe serikali ya Tanzania inafanya kazi. So akaniambia hongera sana, wimbo wako unajenga taifa kiukweli, yani kweli.
Yeah.
Akaniambia pia, lakini ananiambia mimi napendaga ule wimbo wako mwingine wa matatizo, akaniambia hivyo.
Oh yeah.
All right.
Napenda. So alikuwa na mama pale pembeni, mama Janet pia naye akampa simu nikazungumza, akaniambia huyu ndo shabiki yako namba moja, zungumza naye.
Oh yeah? Nice.
That was big day bro.
Yeah, it was.
Sana sana
Yeah.
So tukazungumza, alafu
beautifully.
Ule, yeah.
baada ya hapo nadhani ndo mara ya pili tukakutana kule kwa Lindi katika shughuli ya kitaifa ya kuzima mwenge, then tukatoka hapo tukaenda Ruangwa, ndio nikatupiwa jimbo pale.
Au sio? Hongera sana. Jimbo utaligombea, una mpango wa kuendelea na mpango wa president kama wish yake?
Yes.
Wanasemaga wish ya president ni order. Akishasema ina maana ni order ile. So kama Mtanzania wa kawaida tu siwezi kukataa. Lakini pia hata wananchi wa wilaya ya Tandahimba pia hawawezi kukataa sababu wamesikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa mimi na wananchi wa Tandahimba tunakaa na kudiscuss tuone tunalifanyaje kwa pamoja.
Kibunge zaidi. Yaani kasema kwamba tunakaa na wananchi tunaangalia itakuwaje.
Pati picha. Kuna vitu hapa najaribu kuimagine.
Kama mbunge na oh my God.
Harmonize mbunge, mara kateuliwa kuwa waziri wa habari, sanaa, burudani na michezo.
Oh!
Utafurahi. Double XL Clouds FM tupo na Tigo right now.
Najaribu kuwaza kitu kimoja. The way ambavyo kina Burna Boy watakuwa wanadondoka Mtwara nini. Umeona?
Sio Mtwara, Tandahimba.
Imagine dakika 0 tu.
Ndio huko kwa bro au?
Sasa ndo Tandahimba kabisa.
Sawa kakaangu, nimekuelewa.
By the way, we got more coming, me and Burna Boy.
Yeah. Oh yeah.
Oh yeah. Hey, tulikuwa
Licha tu ya hivyo unaonekana pia una mahusiano mazuri sana na Burna Boy. Though watu wanamtaja ni moja kati ya artist ambaye ana ego, umeshanaelewa, ajisikia na umewin vipi hiyo?
Bro, labda mimi nizungumza kitu kimoja, speaking from my heart kabisa. Wasanii the way tunavyoona katika social medias wanavyojibrandi hasa wa nje na personality zao ni vitu viwili tofauti.
Wow.
Siku ukimeet Wizkid ndo utaniambia kwamba Harmonize anazungumza kitu gani. But doesn't I think ushai commit mara kadhaa.
nishakutana naye.
So yani ukipata ile picha yake ilivyo na picha ya nje unaona kama vitu viwili tofauti. Burna Boy ilifika wakati hata ujue ndo kama unavyozungumza anaonekana kama mtu fulani yuko serious sana bro. This nigga is too humble bro. Kwa sababu mimi naweza kuzungumza naye tu katika social media, nikamwambia bwana Harmonize, akamwambia yo man, I was in Kenya man, the song is banging here. So let's link up. So akaniambia come to Lagos, nikaenda Lagos, tumekaa na ngoma nikamsikia Kainama ka record. Baada ya kurecord tukarekodi ngoma zingine, akamwambia let's just make music bro. So tuna yani ngoma kibao ambazo tumezifanya, lakini ambazo zimeisha kabisa, yani kama tukisema hata kesho tunafyatua kuna ngoma kama 4 mimi na Burna Boy tumezifanya, na idea yetu mwanzo ilikuwa tufanye kama EP, tufanye kama EP Harmonize feat Burna Boy EP. Lakini wakati wako anajiandaa kuachia album pia, so ikabidi tusitishe ngoma zingine, mimi nikatoa ngoma yangu, tukatoa ile Kainama, lakini pia nikamwambia kwamba tumeingiza Diamond katika hii ngoma, akaniambia it's cool, kama unaona ni sawa ni sawa. So nilivyorudi na demo, so nikaingiza verse, tukashoot na tukatoka. So tuka postpone hizo ngoma zingine, tukapisha album ya African Giant itoke, alafu then zitakuja kama mvua. Yeah.
Nice one.
Vipi kuhusiana na Wizkid?
Wizkid tumemeet mara kadhaa na tumekuwa katika process za kufanya ngoma. So I can't say right now kama ngoma iko tayari, lakini mwaka kabla hujaisha bro, tutakuwa vizuri.
Kuna taarifa zimesema Harmonize ana drop album. Ni lini hiyo itakuwa?
Mwanzo kabisa nilikuwa natamani kuachia albamu yangu end of this year. Kwa sababu albamu yangu itakuwa kama ni East meet West. Yani kunakuwa na wasanii wengi sana West Africa na wasanii wengi sana wa West Africa. The reason why ni kuconnect East African music na West African music. So nimefanya collaborations na wasanii wa hapa wengi ambao wasanii wa Nigeria pia hawafahamu, labda wanawafahamu lakini kwa uchache hawasikii ngoma zao back to back. Lakini pia nimefanya collaborations na wasanii wa Nigeria wengi, wengine wanawafahamu watu, wengine bado hawafahamu, lakini wengine huenda wanawafahamu zaidi. So kama East meet West. So nilikuwa natarajia kuachia mwisho wa mwaka huu, lakini single after single after single, nadhani next year itakuwa ni proper time.
Alright, so kwenye TV right now ni On the Low ya Burna Boy. Nitaka nisemaje katika kuzungumzia hiyo album na kusema unaichukua East na kutana na West, nimeona ulikuwa unataka kuibadilisha title ya muziki wa Bongo Flava. Bana, I mean, Harmonize ametaka kuleta nini hapa siku za hivi karibuni. Nikaona hadi waasisi wametaka kukuijia juu kwa sababu unataka kuutoa Bongo Flava, unataka uilete ya kwako ambayo ulikuwa unahitaji
Afro East.
Afro East.
Mimi nadhani watu walinielewa vibaya tu. Bongo Flava ni kama Bongo Flava. Bongo Flava ni mama wa muziki wa Tanzania. Lakini pia imeambukiza, imekuwa mpaka Kenya. Ukienda magoma yetu yameanza kubengi siku nyingi ya brother yetu akina Dully Sykes zamani kitambo hicho. So nilikuwa na wish kutokea uzao mwingine, yani kwenye Bongo Flava kutokea uzao mwingine ambao ni Afro East. Understand? So Afro East ni nini? Afro East ni kama muunganiko wa muziki wetu wa East Africa. Kwa sababu ukiangalia Uganda wana muziki wao na majina lao pia. Ukiangalia Kenya wana muziki wao pia, wana Sungeli ya sio nini. Sisi tuna Bongo Flava. So Bongo Flava tabaki vile vile, Kenya tabaki na muziki wao, lakini tuwe na sound moja ambayo ni Afro East. So lugha yetu, lugha ambayo inatuunganisha sisi ni Kiswahili. So any record ambayo itakuwa na Kiswahili ndani yake tukiita Afro East ina make more sense, kwa sababu hata ukiwa Marekani ukiuliza unafanya muziki gani, ukiambia Afro West mtu anajua kabisa, are you from Nigeria?
Nigeria, okay.
Sherehe. So ukimwambia Afro East ana muziki ambao hujui what the meaning of Afro East, kwa kabisa bwana mimi natoka Tanzania, East Africa.
Anajua ni East Africa.
So that's the, na hiyo ndio ni point yangu.
Wow.
So lakini nadhani tu baadhi ya watu wakanielewa vibaya kwamba kama naikataa Bongo Flava. No, Bongo Flava ndo mama wa muziki. Yeah. Kwa sababu ningekataa Bongo Flava, hata albamu yangu mimi naita Bongo to Lagos.
Yeah.
It means Bongo inawakilisha Bongo Flava.
Still iko pale.
Yeah.
Speaking of that, hongera sana kwa tuzo ya EMA.
Nashukuru sana bro, na naomba tu wa Tanzania.
Nomination.
Nominations, yeah.
Yeah.
Kupata tu nomination ni sawa
Yeah.
Ndio tuzo kabisa.
na kushinda tuzo.
Yeah.
Yeah, amekuwa nominated. Jipigie debe kidogo atakupigie kura. Time ndio hii ujue.
According to Bidaza na Bitwangala Hamis Mandi MD wa Born to Shine anawaomba Watanzania mnipigie kura ili tuweze kuchukua tunzo. Kiukweli nimefurahi sana bro. Kuwepo tu pale katika ile category ni kitu kikubwa sana, kuchukua tuzo na Majaliwa. Lakini naamini Watanzania wana mapenzi sana, watapiga kwa sababu unapiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So unapiga mara nyingi, na nimeweka link pale kwenye bio. Lakini sasa hivi kidogo nimeitoa kwa sababu uno ni hatari. So ukiingia tu www.mtvema.com unapiga mara nyingi uwezavyo. So mimi naamini tufanye hivyo. Let's bring it home babe.
Yeah.
Yeah.
Nataka nijue dream yako nini kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo unaweza kushika wasanii wengine kama kina Chila, unawapa collabo. Dream yako nini hasa?
Mimi dream yangu katika huu muziki, siwezi nikasema na dream kubwa sana. What I'm trying to do is just to do my best. Mimi nataka tu nifanye muziki. I want to be the first Harmonize. I want to be the first Harmonize. Ni kufanya pale ambapo nitafikia, kwa sababu wengi tunafanya muziki, kila mtu afanya tu nafasi yake. So mimi nafasi yangu ni kufanya tu mimi nafasi yangu, kwamba tulikuwa na Harmonize, hata siku nikiretire, kwamba tulikuwa na Harmonize alifanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa kuna watu wengine, kwa sababu siwezi, sitofanya hii milele bro, nitafanya wakati watu wengine watafanya nini, watafanya. So that's my dream.
Umefanya collab na Scales, Burna Boy, hizo ni moja kati ya mafanikio ya artist ambao umecollab nayo kwa Afrika. What about international? Nazungumzia Marekani.
Kwenye albamu yangu kutakuwa na exclusive, kwa albamu yangu kutakuwa na Jidenna pia, nimefanya ngoma na nimefanya na Morgan Heritage pia, nimefanya na Casanova pia, na so kwenye albamu zitakuwepo.
Okay.
Nice. Yeah.
That's nice.
Juzi Jumapili umezindua Konde Boy mgahawa, kitu kama hicho, eh?
Yeah.
Ni nini hiyo? Na tuambie zaidi kuhusiana na huo mgahawa.
Bro, I came from ghetto na naamini kabisa kwamba hata ile jina nilopata ni baraka tu za Mwenyezi Mungu, na Kila siku namshukuru sana. Huenda kuna wengine walistahili zaidi, lakini Mwenyezi Mungu akaniona mimi nastahili. So chochote ninachokipata kidogo, naona jinsi gani ya kuwafariji watu wengine, hata ikiwa kwa siku moja tu, lakini inakuwa ni memory katika maisha ya mtu kwamba bana, jana nimekula, lakini Harmonize alitoa pesa yake mfukoni. Hata kama hajatoa hela yake mfukoni, ila ametumia appearance yake Harmonize ambao wao ndo wamenikabidhi mimi nikawa Harmonize kwa kunisupport. Akaomba sponsorship sehemu kwa kuwa yeye anaaminika, wakampa pesa, kanunua chakula tukala. So that's it. Yeah. Kwa sababu mimi naamini ni kati ya vijana ambao ni wametoka na kuacha kundi la vijana wengi sana linateseka au lina survive mtaani, kwa sababu wanasema risk itafika wakati pia mwingine atapata.
Lakini wanasemaga alright, before hapo, perfect.
Feedback ilikuwaje mara ya kwanza baada ya kuachia?
Wanasemaga kwamba usimpe mtu samaki, mpe cha kuvulia. Sasa utaendelea kuwapa chakula kwa muda gani? Kwa sababu unawapa tu chakula leo yake wanakula, amemaliza, yes, atakushukuru, lakini itaenda for how long? Yani kwa hakuna namna yoyote unaweza ukafanya, yani apart from hiyo.
Wanasemaga jikuna unapoweza kwanza, unapofika mkono wako kwanza, alafu then ukiona mkono wako umeongezeka zaidi, una urefu zaidi, ukirefuka unaweza kumgusa mtu sehemu nyingine. Kama unavyosema kwamba kama unavyoona hapa ndani kuna watu wengi, kuna kina Jabu Ranti, kina DJ7, tunafanya kazi kwa pamoja. So riziki tunagawana. So sisi nikienda mtaani kampa kila mtu msingi milioni milioni, bwana fanya biashara hivi na hivi. No, hapana. Hichi kile ndo ambacho kwa sasa hivi na mimi uwezo wangu umefikia hapo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kila siku na the way ninavyofanya jitihada nao wanavyonisupport na wafanya kazi kwa bidii, itafika wakati, itafika kwa mimi lengo langu ni kuona ikifika kila Jumapili basi Dar es Salaam nzima gari za Konde Boy Mgawa ziwe hata kama 20 hata 30, yani kila sehemu yani ipo, na ikiwezekana isiwe tu Jumapili, iwe Jumamosi, Jumaa, Alhamisi, yani ziwe zina run kila siku, lakini taratibu taratibu.
Nice.
Lakini pia natamani kuanzisha vitu vingine pia ambavyo vitawapa platform vijana wenzangu nao pia wapate riziki. Lakini pia nikiwa nafanya hivyo lazima mimi nijiangalie, nisijiumize sana nikajitoboa bana, alifanya vitu vingi sana yule mwana, sasa hivi yuko wapi?
Yeah. Wanasema sasa hivi
Wewe kwani kujiinvestia mwenyewe?
sasa hapo hapo Hamu wanasema kwamba sasa hivi moja kati ya artist ambaye ana pesa nyingi sana, tajiri, ni pamoja na Harmonize. Kwa hiyo ukisema hivyo pia wanaona Harmonize anatudanganya. Lina ukweli kiasi gani ile kwamba Harmonize ni tajiri sasa hivi ana pesa na hata vitu vingi nasikia nyuma huko Harmonize yupo? Hizi stories zina ukweli gani?
Kiukweli sio kweli. Mimi ukisema kwamba Harmonize ni msanii mwenye pesa, hapana. Lakini Harmonize ni msanii ambaye ni kati ya wasanii ambao wana furaha sana. Wana furaha sana kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofika. Bro, I was nobody. Mami, I was nobody. I think you know it.
I know.
Yeah, we met before.
I remember, Mati.
So hapa nilipofika na mimi ni baraka za Mwenyezi Mungu, na namshukuru sana Mungu, na inanipa moyo na kunifanya nifurahi na sitaweza kujutia kunifanya niendelee kufanya kazi zaidi. Lakini swala la pesa, pesa ni siri. Pesa ni siri, mtu mwenye pesa hawezi kujua.
Kwa hiyo mami ulikuwa unataka kuambiwa na shilingi ngapi hapo mfukoni huo?
Yes, kwa sababu zinatoka listi kila siku na Forbes bwana, msanii mwenye pesa nyingi saa hizi. Watu
Msiwaamini sana wale.
hebu tuambie, maana unatoka toka, nini behind, ni biashara, ni business kama watu wanavyosema kwamba Wizkid sasa hivi ndio msanii tajiri Afrika.
Msiwaamini sana.
Hizi wewe unakutana nao unaona haya mambo ni kweli, maana huenda na wewe tukakuona mwakani.
Kiukweli mimi sijaenda sana deep on that, lakini naamini wenzetu wanafanya shows kila siku, wanaingiza hela nyingi sana bro. Kwa sababu mtu kama Wizkid ina maana amehit Africa nzima. Unaona kufanya shows sehemu kama O2 Arena sio kitu kidogo. Na usifikiri unaenda pale Arena ni wa Nigeria tu, no, wa Tanzania pale wengi. Kwa mfano wewe leo papo uko zako London alafu unasikia Wizkid ana perform Arena, utashindwa kwenda?
Yeah, nice.
Kenya pia, Burundi, Rwanda, so kila mtu. So wamehit Africa nzima, so they are making a lot of money. Lakini mimi naamini wakati utafika, ila kwa sababu ukiniambia nina pesa, mimi sina pesa, lakini na furaha na naamini kabisa naiona ndoto yangu, naiona future, naona mwangaza, Mwenyezi Mungu ananiangazia, na mimi nitafika kwenye kuwa na pesa inshallah.
Naomba hapo hapo.
Ah, sawa.
Naombeni mnivumilie leo.